Tunaishi katika dunia ambayo ndani yake imejazwa na machungu na maumivu, vifo na magonjwa. Haya yote yanagusa mioyo ya watu wengi, maelfu kwa mamilioni, hata kujiuliza chanzo cha mambo haya ni nini na ni nini hitimisho lake. Lengo la somo hili ni kukujulisha historia kuu ambayo iliwahi kutokea, inatokea, nayo inaendelea na karibuni itafika mwisho wake, ili tuweze kujua ni wapi tulipotoka, ni wapi tulipoko sasa na ni wapi tunapokwenda. Ndiyo, ni historia inayomhusu kila mtu. Kila mtu. Mbinguni ni mahali halisi kabisa, mahali ambapo Mungu wetu wa mbinguni amepachagua kwa ajili ya kuweka makao yake. Katika makao hayo yalikuwa ni makao ya amani, yeye pamoja na viumbe alioamua kuwapa nafasi kushiriki pamoja na yeye. Viumbe hawa walishiriki furaha takatifu pamoja na muumbaji wao, wakitazama kwa umakini ukuu wa Mungu na kupendezwa na upendo. Amani na utulivu ndio ambavyo vilitawala katikati ya viumbe hivi. Waliufurahia ukuu wa mwana wa Mungu, mwana pekee wa Mungu ambaye ni mwana wa Baba wa mbinguni. Katika dunia hii tunamfahamu kama Yesu Kristo. Kila ambapo alikuwa akipita, viumbe walifurahia ukuu wake, walifurahia kujumuika pamoja na yeye. Viumbe hawa walikuwa ni wengi sana, mamilioni kwa mabilioni, na jina lao walikuwa wakijulikana kama malaika. Lakini Mungu alimuumba malaika mmoja ambaye alikuwa juu ya malaika wote. Jina lake alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer aliumbwa katika namna ya pekee na ya kupendeza, na kazi yake ilikuwa ni kuyafikisha madai ya Mungu kwa viumbe hawa wengine ambao ni malaika waliokuwa chini yake. Hawa malaika wengine waliokuwa chini yake walimheshimu sana, na Lucifer aliumbwa katika namna ya pekee na ya hali ya juu sana. Mungu alimkirimia na kumuumba katika namna ya kupendeza, na heshima ya hali ya juu ilikuwa dhidi yake kutoka kwa viumbe wengine. Lakini alikuwa chini ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Katika kile kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 12, Biblia inasema
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi: wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano, na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko ndani ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
katika kitabu cha Ezekieli inaelezea wazi juu ya malaika.
Huyu malaika alikuwa akijulikana kama Lucifer, na wakati mwingine anatajwa kama mfalme wa Tiro, ya kwamba aliumbwa kwa vitu vya thamani sana na vya kupendeza. Madini mbalimbali yanaorodheshwa yakitaja na kuonyesha ya kwamba aliumbwa katika namna ya kipekee. Lakini huyu malaika alipoanza kujitazama moyoni mwake, alianza kujitukuza na kuanza kumvunjia Mungu heshima. Ndio maana katika kile kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 14 tunasoma,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Lucifer tayari alipoanza kujiinua nafsi, alianza kumwonea wivu mwana wa Mungu ambaye katika dunia hii tunamfahamu kama Yesu Kristo. Chuki yake dhidi ya mwana wa Mungu iliendelea kukua, kukua katika hali ya juu. Alitamani kumwondoa katika kile kiti cha enzi ili yeye ndiye aabudiwe. Utii kwa Mungu wa mbinguni ulikuwa umeondoka moyoni mwake, na taratibu alianza kuwa na wivu hata kuhitaji kumwondoa Mungu. Kiuhalisia alikuwa akijaribu kufanya marekebisho katika sheria ya Mungu. Ukichunguza kwa makini utagundua ya kwamba sheria za Mungu hazibadiliki, nazo ni sheria za milele, ni amri za milele. Tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 111 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inasema,
Matendo ya mikono yake ni kweli, na hukumu na maagizo yake yote ni amini. Yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili.
wapo wengi ambao wanafikiri kwamba amri za Mungu ilianzia Sinai, lakini ukweli wa mambo ni kwamba amri za Mungu zilikuwepo toka zamani, kale na kale, milele na milele, imethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Lucifer alikuwa akijaribu kurekebisha sheria ya muumbaji wake, kitu ambacho kiumbe asingaliweza kukifanya. Kwa taratibu na uhakika, Lucifer alianza kuwa na chuki ya hali ya juu dhidi ya Mungu na hata kuanza kuwashirikisha malaika wengine juu ya mpango wake ya kwamba anataka kumwondoa Mungu katika kile kiti cha enzi, kwa sababu sheria yake sio sheria ya haki na wala sio Mungu wa haki. Alikuwa akijaribu kupambana na muumbaji wake. Malaika walimsikiliza kwa makini. Wapo ambao walimkubali, lakini wapo ambao waliamua kusimama upande wa Mungu. Lucifer, kwa sababu alikuwa ameumbwa katika namna ya pekee na alikuwa kiongozi juu ya malaika wengine, basi kwa namna hiyo alipoitisha kusanyiko la malaika walimtii, na wale waliokuwa wamemkubali basi waliambatana pamoja na yeye. Lakini usije ukafikiri ya kwamba Mungu alikuwa hajui kilichokuwa kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu neno lake katika kile kitabu cha Isaya 29 mstari wa 15 unasema,
Ole wao!
Wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuaye?
Kwa hiyo sio kwamba Mungu alikuwa hajui kilichokuwa kinaendelea ndani ya moyo wa Lucifer. Alijitahidi tu kuwapa muda viumbe wake ili waweze kufanya uamuzi sahihi. Lakini mwana wa Mungu, kwa ajili ya upendo wake kwa kiumbe chake, alijaribu mara kwa mara kumuonya na kujitahidi kumrudisha kiumbe wake katika mstari, lakini alichagua kusimama kinyume na Mungu wake. Lucifer alifanya uchaguzi ambao ungemhatarisha yeye, lakini pia kuwahatarisha viumbe wengine. Kiuhalisia, Mungu aliumba viumbe vyake vyote katika namna ya uhuru wa uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni kitu cha pekee sana. Ndio maana Mungu hakutaka kuingilia uchaguzi wa kiumbe huyu, bali alikuwa akijaribu tu kumrejesha kwa upendo na kwa kumuonya. Lakini sio kwamba huyu Lucifer alikuwa hana nguvu ya kuchagua. Ndio maana alichagua kusimama kinyume na Mungu, kwa sababu aliumbwa na nguvu ya uhuru wa uchaguzi. Hali hiyo ndiyo ambayo tulio nayo hata sisi. Tunaweza kuamua kumchagua Mungu au kutomchagua. Lakini Lucifer alipofanikiwa kuliteka jeshi la mbinguni la malaika wengi, walijiunga pamoja na kwenda mbele za Mungu. Na hapo aliyatoa madai yake kwa chuki kabisa dhidi ya mwana wa Mungu. Yumkini unaweza ukawa na swali, kwa nini Mungu asimwangamize Lucifer pale pale? Je, unafikiri kwamba kwa kumwangamiza Lucifer pale pale angekuwa ametatua tatizo? Kiuhalisia asingekuwa ametatua tatizo. Kwa nini? Kwa sababu alishajenga roho fulani dhidi ya Mungu kwa viumbe wake. Na hivyo kama angalimwangamiza Lucifer pale pale, kitu ambacho kingetokea ni kwamba wale viumbe wengine yumkini wangemtumikia Mungu kwa hofu, yumkini wangemtumikia Mungu kwa uoga, pasipo upendo. Na hata hatari zaidi ni kwamba kwa sababu wale viumbe wengine walikuwa hawajui kilichokuwa kinaendelea ndani ya moyo wa Lucifer, ni kusema kwamba wangeweza waendelee kwenda katika hali ya kuasi. Kwa hiyo Mungu angejikuta kila wakati akiangamiza kiumbe mmoja mmoja, kwa sababu huyu akiasi anaangamizwa, yule akiasi anaangamizwa, yule akiasi anaangamizwa. Kwa namna hiyo, Mungu wa mbinguni aliona ni vyema awape uhuru wa wazi malaika hawa waendeleze lile walilokuwa wanalitaka mpaka watakapofika katika hitimisho. Na hapo katika hitimisho ndipo ukweli utakapojulikana kwamba ni yupi anayestahili, Mungu au Lucifer, muumbaji au kiumbe. Ndio maana tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 30, Yesu alijaribu kuliweka swala hili wazi kabisa akisema,
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
katika mfano huu Mungu alikuwa anajaribu kutuonyesha juu ya tabia yake ya rehema, ya kuachia muda viumbe wake ili waweze kushuhudia pambano lililopo, kisha wafanye uchaguzi. Na hivyo Lucifer alisimama mbele ya mwana wa Mungu na mbele za Mungu mwenyewe, akitoa madai yake kwa chuki ya hali ya juu. Malaika wale wengine walishakuwa wameambukizwa roho hiyo, na hivyo wengi walisimama upande wake. Nini kilifuata? Ilikuwa ni vita. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9, Biblia inasema maneno haya:
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Vita hii ilijumuisha viumbe wote wa Mungu wale wa mbinguni, yaani malaika watakatifu. Na mapambano yalitokea sehemu takatifu baina ya wale malaika waliosimama upande wa Yesu na wale waliosimama upande wa Lusifa. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba wale malaika wa Lusifa pamoja na Lusifa hawakushinda, walitupwa nje ya mbingu, katupwa nje ya ikulu takatifu ya Mungu wa mbinguni, na hivyo wakawa wakizunguka zunguka tu katika anga hewa na kuweka mipango zaidi juu ya kuendeleza vita hiyo ya upambanaji. Mbinguni huzuni ilitanda kwa wale malaika waliobaki, na hata kwa Yesu Kristo huzuni ilikuwa imejaa ndani yake. Lusifa aliendelea kuwa na mipango ya kushambulia utawala wa Mungu. Tutaweza kuona kwa umakini kabisa ni nini ambacho kimefuata baada ya tukio hili. Jiunge pamoja na mimi katika sehemu ya pili ya somo hili linalosema Historia Kuu, The Great History.